Mimi ni ndugu yako hapa Hossein Gabriel, niko na mrembo kweli kweli hapa. Safari ametuamua kutupiga na mapigo ya African Queen. Mama Africa.
Azeni. Ah, si unajua ni sehemu moja tu Banana Fashion ndo kila siku wanahakikisha mimi nazidi kung'aa, nizidi kupendeza.
Huu, yani tangu mwezi unaanza sijaona ukirudia nguo.
Na sitaka nirudie nguo hadi mwaka unaisha.
Acha utani.
Ndo nilishapanga tayari.
Hongera bwana. Kimekunyokea.
Bandika bandua.
Neema, neema, neema imefunuliwa.
Neema. Kwangu imefunuliwa.
Neema imefunuliwa.
Na huu mwaka naumaliza vizuri.
Tuwashukuru sana Banana Fashion.
Hakika mimi ni washukuru sana.
Wanapatikana pale jijini Arusha, maeneo ya Ngarenaro Darajani, kuhakikisha kwamba Salma binti Jumaa Sadali ya Bemba anapendeza.
Ndio.
Jamani wanawake, mnaotaka kupendeza mtafuteni Salma.
Habari ndo hiyo, mdamshi mpendeze.
Wewe hamtaki kupendeza kama hivi jamani, tuongee tu ukweli bana. Kwanza sababu uzee unamsifiaga Salma.
Ehe.
Sasa akilala ndo nimsifie?
Itakuwa haipendezi.
Si itakuwa mnafiki.
Utakuwa mnafiki. Tena utakuwa mnafiki namba moja.
Sasa ndiyo nendeni Banana Fashion Ngarenaro Arusha, zinatumwa nchi nzima, hadi Marekani zinaenda, hadi kule kwa nani, kwa anti kule kwa mdogo zinaendaga kule.
Bora uanze sifa sasa hivi. Tukiwa tuko wote hapa tunasifiana. Habari ndo hiyo. Habari ndo hiyo. Asante. Wewe ni balozi mzuri sana.
Acheni mambo yenu bana.
Unamchanganya Banana Fashion ili ile shati la Christmas, hakikisha analizingatia.
Sasa lile nimelitunza, lile nimelitunza wewe.
Ehe. Sasa si Christmas ya mwaka huu.
Litaharibika. Yaani wala alivaa kwenye matukio makubwa na mazito.
Sasa mimi nazungumzia Christmas ya mwaka huu.
Inakuja nyingine.
Hii nyingine.
Haleluya.
Amen.
Ngoja tupitie gazeti Nipashe ukurasa wa mbele. Niko na wewe hapo, tuko na sisi hapo pia. Gazeti Salma Nipashe ukurasa wa mbele limeandika mambo kadha wa kadha.
Ndio.
Ikisema uchaguzi mitaa, Samia aingilia kati, wagombea kukatwa.
Wagombea kukatwa.
Ehe, aelekeza wenye makosa madogo kurejeshwa. Mchengerwa aahidi kufunguka zaidi.
Mimi ngoja wazee nikuulize swali.
Ndiyo.
Hivi yule kiongozi ambaye hajui kusoma, yani hajui kuandika, lakini pia na kusoma kwa umbali, hilo ni kosa dogo, kosa kubwa?
Naam. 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 Nadhani katika sijafuatia sifa za kiongozi, lakini naamini kigezo mojawapo awe anajua kusoma na kuandika, ingawa hawajasema awe amemaliza ngazi gani ya elimu, ila kigezo mojawapo ni cha awe anajua kusoma na kuandika. Sasa tunaposema makosa madogo madogo ya kiuchaguzi kwenye ujazaji wa hizi fomu, ni kwa mfano mimi nagombea halmashauri ya kijiji, sio naandika pale nafasi unayogombea, badala ya kuandika neno mwenyekiti, sawa sawa, halmashauri ya kijiji, sawa sawa, niandike M
Ndio. Halmashauri. Stroke.
K H kijiji.
Hivyo vimakosa vidogo vidogo.
Hivyo ndio vimakosa ambavyo ndivyo tumezoea kuviona hata kwenye fomu zingine, hata kwenye fomu za wapi unaandika mwenyekiti ni MW sijui nini K, mwalimu MWL, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ehe, sasa hayo ni makosa ambayo ni yanazungumzwa, makosa madogo madogo.
Madogo madogo.
Ila wewe unakuta kwa mfano umechukua fomu ya mwanamke nafasi ya viti maalum, amejaza hayo sio makosa madogo madogo, au umejitakia au umejidhamiria, umejidhamiria hayo.
Akati nafasi ya wanawake, sio makosa madogo madogo. Umedhamiria kuchukua nafasi.
Wanangu hatuna hata kidogo, tusaidie tupate. Kwa hiyo vitu kama hivyo unaona kabisa habari iko ukurasa wa pili. Uchaguzi mitaa, Samia aingilia kati wagombea kukatwa, aelekeza wenye makosa madogo kurejeshwa, Mchengerwa aahidi kufunguka zaidi. Habari utaipata ukurasa wa pili Salma wa gazeti hili ni Nipashe.
Sawa.
Lakini tukiwa hapo kwenye gazeti Nipashe Salma, katika habari picha inamuonesha mshtakiwa wa kesi ya mauaji ya mkewe kisha kumchoma moto kwa magunia ya mkaa, Hamisi Luoga akiwa chini ya ulinzi wa askari magereza akiingia katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda maalum ya Dar es Salaam jana ili kuweza kusikiliza ushahidi wa kesi inayomkabili.
Ehe. History naikumbuka. Lakini Hossein, kuna kitu ninataka hii story unajua ni ya siku nyingi sana. Nafikiri mimi toka nasoma niko chuo. Ina maana mpaka leo bado.
Sasa ndio sasa kuchoma mke sawasawa kwa magunia ya mkaa, koti yapokea udongo wenye masalia ya mafuta. Ndio hilo sakata unalozungumzia wewe. Unajua vitu huwezi kumkamata mtu na kumpeleka bila kukamilisha Utafiti kwa maana ya upelelezi.
Lakini amekaa mahabusu muda mrefu rafiki yangu.
Sasa koti yapokea udongo wenye masalia ya mafuta. Habari hii utaipata ukurasa wa 7 wa gazeti hili ni Nipashe.
Mwamba si akubali tu mambo yaishe, irahisishe mahakama, ina mambo mengi ya kufanya. Yaani kuna vitu vingi sana Hussein. Sababu issue yake ni yani aseme sababu si kweli.
Wewe unafikiri rahisi kama unavyofikiria eh?
Alafu kama unakumbuka vizuri akaa ile simu ya mwanamke kuna muda anapokea. Yani akaa na hold ili ndugu ajue bado yuko hai, kumbe tayari kashampoteza mwenzie.
Unajua mambo ya kifo, damu ya mtu ni mbaya sana.
Ndio.
Inakuzunguka, inakutafuna. Unafahamu hata Kaini alivyomuua ndugu yake, damu inaendelea kunena.
Sasa alichobugi location wakawa wanaangalia location, mbona simu inapokelewa yuko pale pale maeneo ya nyumbani.
Haya, kasi wanawake kutumia bangi skanka ya shtua.
Mimi mwenyewe nimesikitika sana Hussein kuona hizo taarifa.
Kasi ya wanawake kutumia bangi na skanka ya shtua. Hii ni habari ukurasa wa 3 utaipata. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya imebaini kuna ongezeko la wanawake wengi kununua na kutumia dawa za kulevya aina ya skanka ambayo ni aina ya bangi. Wamesema kundi hilo hutumia dawa hizo kwa sababu mbalimbali zikiwamo migogoro ya kimapenzi, msongo wa mawazo na wengine kuzitumia kwa starehe.
Wakulaumiwa ni wanaume. Wanaume ndio mnapelekea wimbi kubwa la wanawake kutumia hizi skanka, nikiwa na maana madawa ya kulevya, msongo wa mawazo, na ndio chanzo kikubwa ambacho kinapelekea tufanye hivi. Inabidi wanaume mkae chini mjitafakari, wapi ambapo mnapokosea kwa kuwapelekea wanawake kufanya hivi.
Unaona uko sawa?
Habari ndio hiyo, nipo sahihi kabisa.
Uko sawa?
Yaani wanaume mkae chini.
Kwa mwanamume anakuambia katumie.
Unamtesa mtu kwenye mahusiano, msongo wa mawazo, unamwachia mtu watoto 6.
Unajua athari zake ni nini? Unajua athari zake ni nini? Yaani sikiliza nikwambie Salma. Swala la kimasongo la mawazo si msongo wa mawazo halihusiani na wewe kwenda kutumia hizo vilevi. Ni sawa sana mtu una deni, unakwenda kunywa pombe. Deni liko pale pale. Sasa je, una msongo wa mawazo, umekwenda kulewa, kunywa madawa za kulevya hizo. Ndio umepata mpenzi?
Bana.
Ndio umepata mpenzi?
Hii kitu tulikuwa tunajadili jana, kuna grupu fulani la wanawake.
Hayo ni mambo yanayoathiriwa.
Tukawa tunaulizana changamoto ni nini? Asilimia kubwa tuna grupu letu sisi la wanawake.
Mmepata, mligundua ni nini?
Kila mtu alikuwa anajaribu kutoa maono yake, yeye anaona. Mimi jibu nilipata kwa asilimia 85 wanaume ndo chanzo. Kila mtu alikuwa anajaribu kusikia
Sawa. Okay, hata kama ndio chanzo, umeishia kwenye mihadarati, ndio suluhisho?
Sasa hapo inabidi elimu itolewe, inabidi tupatiwe suluhu.
Ndio maana huwa anasema hivi, unapokuwa na tatizo, yule mtu wa karibu yako kukushauri ama kukusaidia ndiye bora zaidi kuliko unavyofikiria, ukiacha Mungu. Kuna mtu atakwambia kanywe dawa za kulevya, mwingine katumie skanka, sijui nini. Mwingine atakwambia Salma, piga magoti muombe Mwenyezi Mungu, twende kanisani. Huyo ni bora zaidi anayekwambia muombe Mungu, nenda kanisani, kuliko yule rafiki anayekwambia lipiza kisasi, lala na wanaume 20 kwa siku.
Alafu anasema muda ule umetumia hiki kilevi, unajisi yani hamna chochote kinachokukabili mbele.
Baada ya hapo
Lakini ukisha refresh, sasa ukishakaa sawa, yanarudi tena.
ni mara tatu yake. Umeona maneno hayo? Kwa unajichukulia fedha huku unasema ngoja nijikope, unaweka mfuko huu, kesho deni liko mikononi mwako wewe mwenyewe yule yule.
Basi sawa Hussein, mimi nitazame gazeti Mwananchi ikiwa ni Novemba ya tarehe 13 siku ya Jumatano ya mwaka 2024. Habari kubwa ni vilio vya pingamizi serikali za mtaa. Vilio vya pingamizi serikali za mtaa, ngoma bado nzito. Ngoma haieleweki mpaka sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Wakati malalamiko ya wagombea na upinzani yakishika kasi, CCM imeomba TAMISEMI kupuuza kasoro ndogo ndogo za ujazaji wa fomu. Mchengerwa afunguka wagombea wanapokosea. Lissu asema uchaguzi umeshaisha.
Umeshaisha.
Sasa amesema uchaguzi umeshaisha.
Acha utani bana. Mwamba akasema ngoma.
Uchaguzi ushaisha.
Wanasemaje hizo nukuu zao hizo?
Aha, sasa hapa ni nukuu maneno ya Mohamed Mchengerwa.
Waziri wa TAMISEMI huyo.
Yeye anasema hivi, ofisi ziko wazi hadi hivi sasa nazungumza ni saa 2 na dakika 19, saa 8 na dakika 19 mchana siku ya jana,
Ndio. Mpaka saa 10:30 si ndio ofisi za umma zinafungwa? Saa 10 kamili.
nawaambia saa 10 kamili. Anasema nawaambia wale wote walioenguliwa kama hawajaridhika wapeleke rufaa zao, muda bado. Lakini kwa upande wa Dr. Emmanuel Nchimbi,
Katibu itikadi uenezi No, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM.
Cha Mapinduzi CCM, mwenezi yuko Amos Makalla kule.
Yes, ndio nimekumbuka ya. Niko vizuri.
Ehe, sasa katika maelekezo ya Dr. Emmanuel Nchimbi, yeye anasema katika maelekezo ya mwenyekiti wa CCM tumeelewana kimsingi katika demokrasia hii changa ya nchi yetu lazima upate nafasi ya kujifunza.
Ndio.
Msimamo huu wa chama una baraka zote za mwenyekiti. Huyu ni Dr. Emmanuel Nchimbi. Lakini kwa upande wa Tundu Lissu, yeye anasema kwa hiyo uchaguzi wa mwaka huu umekwisha, hawa waliosalia watakwenda, lakini uchaguzi huu umekwisha, umevurugwa, umechafuliwa.
Ndio.
Huo ndio ukweli wa Mungu, tuache maneno maneno.
Nikamsikia kwenye press ile ya Dr. Nchimbi. Si ni sawa eh? Mwandishi mmoja akawa anauliza kwamba kwa nini makosa mengi yameonekana ni upande wa upinzani. Akaelezea akasema upinzani wanaonekana hivi, CCM wao ni wengi zaidi. Kwa hata kama kuna mapungufu hayawezi yakaonekana sana. Si unaelewa vizuri?
Ndio.
Nikamuelewa sana hiyo sentence.
CCM ni wengi sana, nataka kuna mapungufu.
Yaani wagombea ni wengi. Hata kama mapungufu hawezi wakaonekana wengi zaidi. Unajua penye wachache mapungufu yanaonekana kwa haraka zaidi.
Yanaonekana kwa urahisi.
Watu wanawagombea mpaka laki ngapi, wengine elfu ngapi, nyewe mna wangapi? Kwa hiyo lazima yale madhaifu. Lakini nikajiuliza kwamba nini mchango wa chama tawi? Yaani kwa mfano Chama cha Mapinduzi tawi, chama cha ACT tawi, yani tawi, yani mchango wa chama wa AFP, mchango wa chama wa Chauma. Nini kazi yao wale viongozi watendaji wa tawi wanafanya nini? Sio naona vizuri? Kwa hiyo mimi nikatamani kuona kwamba haya makosa madogo madogo pengine watu wanayafanya kwa sababu wanachukua fomu wanazirudisha bila kuzihakiki.
Kwa hiyo itakiwa zihakikiwe kwanza, ndio.
Sio unaelewa vizuri eh? Pale awepo au makatibu wa nini?
Bana, hii fomu ya Hossein Gabriel tuipitie wote kama chama.
Tuipitie wote ndio.
Hapa mbona bana umechukua nafasi ya wanawake, wewe si mwanamume ndugu yetu.
Wala Mimi nafikiri kulingana na pressure na ile kimuhemuhe na haraka za namna hii, haya mambo nafikiri baadhi ya vyama hawazingatii haya mambo.
Na Hossein, zimesalia siku 15 tu kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mtaa.
Umeona maneno hayo? Umeona maneno hayo? Kwa hiyo ninapoamini mimi, ninatamani kuona kama mapungufu kama haya, tume inapotoa fomu, watu waende wakachukue fomu kwenye kujaza.
Na mapema.
Si mtu anakuwa ametoa na chama. Baadhi ya vyama nadhania pengine hawana huo utaratibu, na baadhi ya vyama vinaweza kuwa vina huo utaratibu, ndio maana vinaonekana mapungufu ni nini? Ni kidogo. Ile tawi kazi yake si wana mwenyekiti, si ndio? Washina sijui nani nani. Tunapompitisha mwenyekiti wa mgombea wa kijiji si ni mmoja, chama kimempata mmoja, tumsimamie ajaze fomu wote.
Ndio. Ndio. Na Hossein, katika jambo lolote unaweza kupata hofu. Mimi nilishai kupataga hofu nikasahau kabisa namba ya mamangu mzazi.
Inatokea kabisa.
Sikumbuki kabisa.
Mwingine ndo mara ya kwanza ameonesha nia ya kuchukua, anasahau hata kitongoji chake.
Ndio. Anasahau hata jina la baba yake.
Ni sahihi kabisa. Ndo yale mambo anakwambia, unapopatwa na matatizo macho huwa mekundu. Ndo hapo panakuaga hivyo.
Haya basi sawa, habari ipo ukurasa wa 4, ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mtaa. Haya, hapa kuna habari nyingine, mbinu za kudhibiti hujuma SGR, wakati watuhumiwa 6 wakitiwa mbaroni pamoja na rundo la nyaya zilizohujumiwa kwenye reli ya SGR.
Tena.
Wachumi wameeleza hatua za kuchukuliwa ili kudhibiti hali hiyo kwenye mradi ambao umekuwa mkombozi. Habari ipo ukurasa wa 2 wa gazeti Mwananchi. Lakini hapa kiasi cha fedha kilichotumika kutengeneza mradi wa ujenzi wa SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza hadi Februari 24, ambapo kipande cha Dar Dodoma kimekamilika ni trilioni 10.69.
69.
69. Ni trilioni 10.69. Habari ndio Hossein, ni fedha nyingi sana. Tunapozungumzia sio mi, sio b, bali ni t.
Trillion.
Trilioni 10.69. Na inasikitisha sana kuona baadhi ya watu wanahujumu uchumi, wanang'oa hizi nyaya na kufanyaje. Haya basi sawa, habari hii utaipata katika gazeti Mwananchi ukurasa wa 2. Hapa kuna habari nyingine, siri wanawake wanavyotumia skanka kutibu tatizo la msongo, iko ukurasa wa 6.
Unaona mtu macho mekundu, unajua kapigwa na mumewe, kumbe ametoka kutumia skanka huko. Ipo ukurasa wa 6 gazeti Mwananchi.
Akina Salma Jumaa, si ni wanawake?
Hapa.
Ndiyo wanawake, ndiyo.
Mimi ni mwanamke na ninalahani sana hiki kitendo.
Wanawake. Leo unanikimbia, yaani kwenye hoja hiyo unanikimbia. Siku nyingine nikikuta wanaume unasema ozeni mmeniangusha.
Mimi ni mwanamke na ninasikitika kwa sababu nyie ndo chanzo. Mimi nimekwambia jana.
Hamna, msitulaumu sisi. Usijikopesha deni ukasema utajilipa. Lipa kwanza lile unataka ulipe, lipa.
Orex ya kuwa kisiki yatakiwa kulipa fidia ya shilingi bilioni 468. Habari ipo ukurasa wa 3 wa gazeti ya Mwananchi. Lakini malize na hii habari ya mwisho, saa 4 za mapokezi ya mwili wa Mafuru Dar es Salaam. Ipo ukurasa wa 3 gazeti Mwananchi.
Asante, nikimbie pia gazeti Habari Leo baada ya kutoka gazeti Mwananchi Salma. Katika ukurasa wa mbele ziko habari kadha wa kadha, lakini kwa kweli hii habari ya ninyi wanawake kutumia skanka, nilikuwa namfuatilia pia mkurugenzi wa kudhibiti dawa za kulevya amesema pia zile shisha zimeonekana pia kutumika kuchanganywa dawa za kulevya.
Skanka.
Unaona mtu pale anapiga moshi, anapeleka moshi, kumbe na yenyewe imeingia, sio tumbaku ya kawaida ambayo imewekwa pale, wanachanganya na baadhi ya dawa za kulevya na yenyewe imo hiyo
Sio ile flavor ambayo alikuwa amekusudia. Na wanawake pia wanapenda sana kutumia yale madude wengi sana.
hivyo Ha?
Sijajua wanaona kwa kweli kama ni ushamba, nimekubali, acha nipite.
CCM yasema waacheni watu wagombee, yaomba TAMISEMI isamehe makosa madogo. Mchengerwa atoa ufafanuzi kanuni, ataka haki itendeke. Ukurasa wa 3 utaiona habari hiyo. Habari picha ni kwamba Salma, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Mohamed Thabit Kombo aliyesimama hapa akizungumza katika kikao kilichoitishwa na Rais Samia Suluhu Hassan cha maandalizi ya mkutano wa dharura cha wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Hii ni ikulu ndogo ya Tunguu Unguja siku ya jana.
Ndio.
Kule kwetu kule.
Kule kwetu.
Unguja
Nyumbani.
Wanawake waongoza kutumia skanka. Habari hii iko ukurasa wa 8.
Inabidi tuangalie kwa asilimia ngapi. Mbona kama imezungumzwa sana hii?
Jana silikuwa ni tume wanatoa nani?
Wanatoa zile takwimu.
Takwimu. Karani jela miaka 22 wizi wa ufuta. Baada ya kusimamia ufuta yeye anakwenda kuiba.
Sasa karani jela.
Karani wewe umefanya nini karani? Unajua karani ni nani? Msimamizi na mwandikishaji na mkusanyaji pale. Tanzania ya nadi nishati safi mkutano tabia nchi. Habari utaipata ukurasa wa 3. SMZ yataja mafanikio utalii uongozi wa Dr. Mwinyi. Habari utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ni Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Salma.
Sawa.
Lakini habari ya mwisho ambayo ni ya kusikitisha, Mafuru azidi kumwagiwa sifa. Tumepoteza mtu wa maana sana kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Mtu wa maana sana sana.
Taifa linalia, tunasikitika na kuomboleza. Migiro asema alikuwa na dira ya nchi. Sefue amsifu uzalendo, chanzo cha kifo chake chatajwa.
Basi sawa, ndani ya gazeti Habari Leo hiyo.
Haya mambo ndugu yangu, kama taifa tunapaswa kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie.
Sahihi kabisa Hussein.
Hatupingi mipango ya Mungu.
Mungu ana mipango yake.
Lakini kuna watu ambao kila mtu ana mchango mkubwa kwenye taifa, kila mtu.
Sahihi, na kila mtu ana umuhimu wake.
Lakini kuna watu ambao ni taa,
Ni mwanga.
Yani hawa ndio wanaweza wakatengeneza mianga mingine iweze kupatikana. Wanasema hakuna kijiji kilichokosa wazee.
Ndio.
Na kinywa cha mzee kinanuka, lakini hakisemi nini?
Hakisemi uongo.
Hakisemi uongo.
Sahihi.
Kama taifa linahitaji hawa watu. Kwa hiyo unapotokea pigo kama hili tunaumia sana, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo moja kwa moja maarifa yale huwezi kuyapata.
Kweli.